Mtazamaji, jina langu ni Eldora Liwa. Mtazamaji, siku ya leo TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, inazindua online TV yake. Karibu sana uweze kufahamu ni nini kitafanyika mahali hapa. Kumbuka, baadhi ya wadau wameshiriki kwenye uzinduzi huu ambao ni baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari mbalimbali wamefika mahali hapa kushuhudia uzinduzi huu. Karibu uweze kujionea mwenyewe ni nini kinaendelea mahali hapa.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumewaita hapa leo kutokana na umuhimu wenu kwa TAKUKURU katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa. Tunatambua kwamba vyombo vya habari ni mdau muhimu na kiungo kikuu kati ya taasisi hii na Watanzania ambao ndio tunaowatumikia. Bila kufikisha habari kwa wananchi kupitia vyombo vya habari, mambo kadhaa hayawezi kufikiwa. Kwa mfano, wananchi na wadau mbalimbali hawawezi kufahamu jitihada zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wadau wengine katika kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini. Pili, mwananchi hawezi kufahamu rushwa ni nini na madhara yake kwa jamii ni yapi, hata aone umuhimu wa kuchukua hatua kuikabili. Tatu, mwananchi hawezi kufahamu haki zake na ni wapi afikishe malalamiko yake au taarifa kuhusu vitendo vya rushwa. Kwa hiyo basi, kama nilivyotangulia kusema, ninyi ndugu zetu katika tasnia ya habari ni wadau muhimu sana kwetu. Kongole sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya matukio muhimu mawili. Tukio la kwanza ni la kutoa vyeti kwa vyombo vya habari kwa kutambua mchango wenu katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa nchini. Tukio la pili ni lile la kuzindua TAKUKURU TV, yaani channel ya television mtandaoni ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, TAKUKURU inalo jukumu la kushirikisha umma katika mapambano dhidi ya rushwa kwa njia ya programu za uelimishaji. Jukumu hili na mengine yanatajwa katika kifungu cha 7 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Ili kutimiza matakwa hayo ya kisheria, tunafanya mambo mengi na hapa nitayataja mambo machache. Mosi, tunatumia klabu za wanafunzi wapinga rushwa shuleni na vyuoni kuwafikia na kuwaelimisha wanafunzi wenzao. Pili, tunaandaa programu za kuelimisha na kushirikisha vijana wasiokuwa katika mfumo rasmi wa elimu, yaani hawa ambao sio wanafunzi, pia tunawafikia. Tatu, tunaandaa semina au washa kwa makundi mbalimbali katika jamii, wakiwemo watu wenye ulemavu wa kutokusikia na kutokuona, wasanii, wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara na kadhalika. Nne, tunaandaa na kurusha program katika redio na televisheni mbalimbali hapa nchini, ikiwemo kipindi maarufu cha redio kiitwacho Rushwa Adui wa Haki ambacho tunakipata kwenye TBC Taifa. Tano, tunatumia machapisho mbalimbali kusambaza elimu kuhusu mapambano dhidi ya rushwa kwa wananchi kama vile magazeti, jarida la TAKUKURU, mabango, vipeperushi na broshua. Mwisho, tunatoa elimu pia kupitia wavuti ya TAKUKURU na mitandao ya kijamii. Tunatekeleza hayo yote huku tukizingatia matakwa ya mkakati wa mawasiliano ya TAKUKURU ambao pamoja na mambo mengine unahimiza juu ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano ya TEHAMA katika kuelimisha na kuifikia jamii kwa wepesi na haraka zaidi. Ni kwa msingi huo, kuanzia mwaka wa 2019 tulianza kutoa elimu kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na Facebook, na sasa tumeingia katika YouTube kwa kuanzisha TAKUKURU TV. Juhudi zote hizi zinafanyika ili kuhakikisha tunamfikia mwananchi kadri ya njia iliyo rahisi kwake kuitumia au kufikiwa na kumshirikisha katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena karibuni sana sana TAKUKURU, na nitumie wasaa huu kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU ili aweze kuzungumza nasi na hatimaye kutoa vyeti kwa vyombo vya habari na kuzindua TAKUKURU TV. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibu sana Afande DG. Karibu sana.
Viongozi wakuu wa vyombo vya habari, wakurugenzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, viongozi na watumishi wenzangu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Jambo la kwanza kabisa, ninaomba nitumie fursa hii Adhimu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema na kutujalia uhai na afya na kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo. Lakini swala la pili, nitumie pia fursa hii kuwashukuruni sana sana ninyi viongozi wa vyombo vya habari kwa kukubali na kutupa heshima kubwa ya kufika mahali hapa na kujumuika na sisi. Hii ni heshima kubwa sana na siku zote tumethamini sana ushirikiano wa namna hii. Karibuni hapa katika jengo la ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ya Mkoa wa Dar es Salaam, ambapo zamani ndiyo ilikuwa makao makuu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini. Tunatambua mna majukumu mengi ya kila siku, lakini mmetenga muda wenu wa kuwa nasi hapa. Kwa kweli mmetuheshimu vikubwa mno na tunawashukuru sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya matukio mawili makubwa. Swala la kwanza ni kutambua mchango mkubwa wa vyombo vya habari katika kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa nchini. Sisi kama Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunatambua, tunathamini na tunawashukuru wanahabari wote na vyombo vyote vya habari kwa kuwa pamoja na sisi wakati wote wa mapambano dhidi ya rushwa nchini. Tuna uhakika kabisa kama sio ninyi, juhudi hizi kubwa zinazofanywa na serikali yetu inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli ya kupambana na rushwa, kutangaza uadui na rushwa isingeweza kufanikiwa kabisa. Lakini tukio la pili ni la kuzindua chaneli ya televisheni mtandaoni ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini. Chaneli hii inaitwa TAKUKURU TV, ambayo lengo lake kubwa ni kuufahamisha umma na Watanzania wote kwa ujumla juu ya dhamira ya awamu ya tano ya uongozi wa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Pombe Joseph Magufuli, na ambaye ni jemedari katika mapambano haya dhidi ya rushwa nchini. Lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kutokomeza rushwa, ufisadi, uonevu na dhuluma kwa wananchi wanyonge nchini. Na kama ambavyo inafafanuliwa vizuri sana na sura ya 6 aya ya 113, aya ya 114, aya ya 115 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo kwa ufupi sana naomba ni nukuu moja tu ya aya ya 113 ambayo inasema kama ifuatavyo: Mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi ni swala muhimu kwa kuwa athari zake ni kubwa katika harakati za kufikia maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Endapo swala la rushwa litaendelea kutokuchukuliwa hatua stahiki, juhudi za kujenga uchumi imara ambao utachangia kupunguza kiwango cha umaskini wa wananchi hazitoweza kuzaa matunda. Chama cha Mapinduzi, kwa kutambua umuhimu wa kutokomeza adui rushwa na ufisadi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita kiliisimamia serikali kuendeleza vita dhidi ya rushwa na ufisadi kwa kuchukua hatua mbalimbali na kupata mafanikio makubwa. Hatua hizo ni pamoja na kuendelea kuimarisha vyombo vinavyohusika na vita dhidi ya rushwa na ufisadi, hususani Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na Ufisadi nchini kwa kufungua ofisi mpya 21 katika wilaya zote ambazo hazikuwa na ofisi za TAKUKURU. Na mwisho wa kunukuu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Najua si jambo rahisi kwangu ambaye sio mwanahabari na sina taaluma ya habari kuongea nanyi katika lugha ambazo tunaweza kuelewana. Si jambo rahisi, ila naamini angalau naweza kubadilishana nanyi uzoefu kidogo kuhusu nguvu ya tasnia ya habari katika maisha ya kila siku ya mwanadamu na jamii kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi Melvin L. DeFleur na Everett E. Dennis katika kitabu chao kiitwacho Understanding Mass Communication, toleo la 4 la mwaka 1991, waliandika kuhusu tukio moja lililohusisha kituo cha redio cha CBS nchini Marekani, na waliandika hivi: Oktoba 30, na ninanukuu, Oktoba 30 mwaka 1938, viumbe hatari kutoka sayari ya Mars vilivamia Marekani na kuua mamilioni ya watu kwa kutumia mionzi. Hivyo ndivyo walivyoamini watu karibu milioni 6 waliosikiliza kipindi kiitwacho Mercury Theater of Air kupitia kituo cha radio cha CBS jioni ya siku hiyo. Kipindi hicho kilihusu igizo, lakini kiliwasilishwa katika hali ya uhalisia kama vile ni taarifa ya habari. Wasikilizaji wengi waliochelewa kuanza kusikiliza kipindi hicho na hivyo kukosa maelezo ya mwanzo kuwa lilikuwa ni igizo, walidhani ni taarifa ya habari. Watu walipatwa na hofu, baadhi walisali, wengine walijificha, wengine walilia na wengine walikimbia. Ingawa hakuna mtu aliyekufa, maelfu ya watu katika Marekani walijiona wajinga pale walipokuja kugundua kwamba lile lilikuwa ni igizo. Baada ya wiki kadhaa, kituo cha redio cha CBS kilikabiliwa na kesi za madai zilizofikia karibu dola za Kimarekani 750,000. Ilidaiwa kipindi hicho kiliwasababishia baadhi ya wasikilizaji majeraha, kuharibika kwa mimba na madhara mengine. Mwisho wa kunukuu maelezo hayo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, je, ni kwa nini nimerejea tukio hilo? Nimefanya hivi ili kama nilivyosema awali, nibadilishane nanyi uzoefu kidogo kuhusu nguvu ya tasnia ya habari. Mtakubaliana nami kuwa vyombo vya habari ni nyenzo thabiti ya mawasiliano. Mawasiliano hayo yanaathiri kwa urahisi na haraka mno mawazo, mitazamo, matendo, tabia za watu. Athari hiyo inaweza kushuhudiwa na kipindi hicho cha kituo cha redio cha CBS. Hii ndiyo maana baadhi ya wanazuoni hudai kuwa kalamu, wakimaanisha maandiko au maandishi, yana nguvu kuliko upanga. Najua msemo huu mnaufahamu vyema. Kwa lugha ya Kiingereza, yani the pen is mightier than the sword, kwani unahusu zaidi taaluma ya habari. Sisi wote ni mashahidi wa nguvu ya kalamu ya wanahabari inayoweza kutumika kushawishi au kuchochea watu kufanya kazi za maendeleo. Hili limefanyika sasa nchini Tanzania. Pia sisi ni mashahidi wa jinsi gani kalamu hiyo ilivyotumika katika baadhi ya nchi kushawishi au kuchochea chuki, mifarakano, fujo, hata mauaji. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunatoa rai kwenu wanahabari, mtumie vyema na kwa usahihi kalamu zenu katika kutuunganisha kuwa wamoja, kutushawishi tudumishe amani, kuchochea maendeleo na kuhamasisha kuendelea kupambana na maovu na ikiwemo ovu na janga kubwa la rushwa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni kwa sababu ya kutambua mchango wa vyombo vya habari katika mapambano dhidi ya rushwa nchini, leo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tumeona tuwatunuku vyeti, Certificate of Appreciation, kama ishara ya kutambua na kuthamini sana mchango wenu katika mapambano dhidi ya rushwa. Tunaamini vyeti hivi vitawahamasisha zaidi kuendelea kuzingatia weledi na uzalendo kwa kuwakumbusha kuwa mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji NACSAP unamtaka kila mdau, vikiwemo vyombo vya habari, kushiriki kikamilifu katika kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Awamu ya tatu ya mkakati huu katika ukurasa wa 55 inataja majukumu ya vyombo vya habari. Moja kati ya majukumu matano yaliyotajwa ni kukuza na kufuatilia maadili ya kijamii, kitaifa kama njia ya kupambana na rushwa na makosa mengine nchini. Niseme kwa uwazi kabisa, jukumu hili mmelitekeleza vizuri sana, na ndio maana leo tuko hapa kutambua mchango wenu huu mkubwa, na leo tutawatunuku ishara ndogo ya vyeti. Vyombo mbalimbali vya habari vya redio na televisheni ikiwemo televisheni mtandaoni vimeandaa na kurusha vipindi vya kuhamasisha jamii kukabiliana na tatizo la rushwa. Jambo hili limefanywa pia na magazeti na blogu mbalimbali ambazo zimechapisha habari na makala zinazohimiza mapambano dhidi ya rushwa. Sisi katika Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni mashuhuda wakubwa wa jinsi vyombo mbalimbali vya habari vilivyotupa nafasi ya kuelimisha umma kuhusu mapambano dhidi ya rushwa au kusambaza taarifa kuhusu juhudi za serikali ya awamu ya tano na wadau kuzuia na kupambana na rushwa. Hakika hamjatuacha kila tulipohitaji uwepo wenu katika mikutano na vyombo vya habari kama mlivyo leo. Ndiyo maana tunawashukuru sana na kutambua juhudi zenu. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mkurugenzi wa elimu kwa umma ameeleza ni kwa namna gani Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inaelimisha umma kwa madhumuni ya kushirikisha katika mapambano dhidi ya rushwa. Tumetumia njia nyingi katika semina, mikutano na wananchi, mijadala, hata vyombo vya habari. Njia hizi kwa muda mrefu sasa zimesaidia sana kuelimisha umma na kuhamasisha ushiriki mapambano dhidi ya rushwa. Pia zimekuwa njia nzuri za kupata mrejesho wa kile tunachowaelimisha wananchi na wakati mwingine chanzo kizuri cha taarifa za vitendo vya rushwa. Kwa kuzingatia mkakati wa mawasiliano wa TAKUKURU PCCB Communication Strategy unaohimiza matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, tumeanzisha TAKUKURU TV. Tunaamini kupitia chaneli hii inayopatikana katika mtandao wa YouTube tutawafikia wanajamii wengine wanaotumia zaidi mitandao. Leo kupitia hadhara hii tunazindua rasmi TAKUKURU TV. Kauli mbiu ya chaneli hii ni TAKUKURU TV, rushwa ni adui wa haki. Ndugu wageni waalikwa, kupitia TAKUKURU TV tutatoa elimu na habari kuhusu hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya tano kudhibiti rushwa nchini. TAKUKURU na wadau wengine kuendeleza na kuimarisha harakati za kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Elimu hiyo itagusa pia historia ya mapambano hayo ili umma ufahamu tumetokea wapi, tupo wapi na tunaelekea wapi katika kuhakikisha rushwa inadhibitiwa na kutokomezwa kabisa. Pia tutaelimisha kuhusu maana ya rushwa, makosa ya rushwa kisheria na madhara ya rushwa kwa mtu, jamii na taifa. Tutaelimisha juu ya manufaa ya kuzuia na kupambana na rushwa, wajibu wa wadau na jinsi ambavyo kila mmoja wetu, taasisi au jamii anavyoweza kushiriki kukabili tatizo hili. Ni matarajio yetu kuwa elimu hiyo itamhamasisha kila mmoja wetu kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba wamiliki, viongozi wakuu na wahariri wa vyombo vya habari kutupa ushirikiano wenu kama ambavyo siku zote mmekuwa mkifanya Katika kufanikisha uendeshaji wa chaneli hii pale tutakapohitaji msaada kutoka kwenu, na hasa ikizingatiwa kwamba ninyi ni wakongwe katika tasnia ya habari, basi msisite kutusaidia na kufanya mahojiano na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Pia nitumie fursa hii kuwaomba wanajamii wote nchini wenye nafasi ya kutumia mtandao kufuatilia kazi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, na hususan katika uelimishaji kupitia TAKUKURU TV na kushiriki katika vipindi mbalimbali pale tutakapowafikia kwa lengo hilo. Aidha, namkumbusha kila mtumiaji kubofya neno subscribe anapotembelea TAKUKURU TV kwa mara ya kwanza. Hatua hii itamwezesha awe anapata taarifa kuhusu vipindi vyetu kila tunapoviweka mtandaoni. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema haya maneno mafupi, nipo sasa tayari kukabidhi vyeti vya kutambua mchango wa vyombo vya habari katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa nchini, na baada ya hapo kuizindua TAKUKURU TV. Asanteni sana, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza kwa makini, na ninawakaribishe tena. Karibuni sana na asanteni sana.
Wapo Media, karibu sana kwa ajili ya kupokea cheti cha shukrani. Wapo Media au mwakilishi wenu popote mlipo.
Jamani.
Ha, kumbe ndio mwenyewe askofu. Makofi na vigelegele kwake pia. Asante. Naomba niwakaribishe ITV na Radio 1 kwa ajili ya kupokea cheti cha shukrani kutoka kwa mkurugenzi mkuu. Wanafuata East Africa Limited, karibuni sana kama mpo. Aha. Karibu, karibu. East Africa karibu.
Tunaomba
Aha. Naomba pia wanaofuata Mlimani TV na Mlimani Radio, karibu sana Mlimani Radio, na nyinyi karibu. Pongezi kwenu, leo TAKUKURU inajulikana kwa ajili yenu. Mlimani Radio karibu, mkiwa mstari wa mbele pamoja na wengine kuitangaza TAKUKURU na kazi ya TAKUKURU. Azam Media karibu, karibu sana. Naomba niwakaribishe Tanzania Standard News Paper, karibu na nyinyi pokee pongezi.
jamani, watoto
Tanzania Standard News Paper, karibu. Baada hapo naomba niwakaribishe Uhuru Publication, karibu sana nyinyi pia. Mungu awabarikini sana. Uhuru Media popote mlipo, karibu pia nyinyi, pokee vyeti vya shukrani kutoka kwa mkurugenzi mkuu jemedali wetu wa vita hii ya rushwa. Uhuru Media, mpo? Upo ama?
yupo.
Karibu Uhuru Media, karibu mama, hongera sana. Tukiona wanawake kama hivi tunasema yes, nenda pale mama. Haya, wanaofuata ni Africa Media Group, karibuni sana Africa. Alafu Clouds Media mjiandae baada ya Africa. Africa Media karibu, alafu Clouds Media mjiandae baada ya hapo, karibu sana. Clouds, siwaoni.
Tunaomba makofi tafadhali. Wakiwa wanachukua vyeti vyao, tunaomba tuwapigie makofi. Tunawashukuru sana kwa ushiriki wenu katika mapambano dhidi ya rushwa. Asanteni sana.
Mwananchi Communication karibu sana. Mwananchi Communication, alafu mtafata Times FM. Baada ya Mwananchi Communication mtafata Times FM. Times FM naomba mfate. Karibu sana. Karibu. Baada ya Times naomba pia karibu sana Jamvi la Habari. Mungu abarikini sana waandishi wa habari. Naomba niwakaribishe pia Zanzibar Leo popote mlipo. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo. Naomba mwapigie makofi pia wote wanaopokea. Zanzibar Leo mkoa
Za utepe, makofi na vigelegele.
Wow. Ehe. Hii ndio chombo chetu. Gari la safari litapita nchi nzima, wilaya, vijiji, kata za nchi ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania. Hii chombo ndio itapita kueneza hii habari kwa ajili ya mapambano dhidi ya rushwa. Kwa makofi na vigelegele watumishi wa TAKUKURU pia. Asante sana. Mkurugenzi anaingia kwenye gari, naona ana test kidogo. Ana classes A, C, D. Na imani na chombo hiki hadi hapa ilipofikia. Asante. Basi mkurugenzi mkuu, hatua inafuata unaenda kupata maelezo pale kutoka kwa mtaalamu wetu namna gani hii TV itafanya kazi. Basi naomba nikabidhi mic mtaalamu. Karibu sana.
Sana DG. Hapa tunachoona ni muonekano wa online yetu. Kinachofanyika ni kwamba kama tulivyowaambia wananchi ni kwamba anaingia katika YouTube, tena anaandika TAKUKURU TV, itamletea, anaweza akaingia. Lakini vivyo wakati mwingine anaweza tukawa tumetuma link. Kwa mfano hizi videos ambazo tumeziweka hapa, kuna videos ambao kuna neno la ukaribisho tuliweka kama mwezi mmoja uliopita kuonyesha wananchi ukiwakaribisha kwenye online TV. Sasa tulitoa link ya hiyo video. Kwa wapo ambao waliweza kutazama. Hapo ukiangalia kuna wananchi kama 255 walitazama. Lakini kuna sehemu ya historia ya mapambano dhidi ya rushwa Tanzania. Tuliweka sehemu ya kwanza ambapo aliongea mkurugenzi wa elimu kwa umma. Tuna views kama 153. Ndio maana tunasisitiza sana wananchi kwamba waingie huku. Tumeona tuzuie kwanza kuendelea kuziupload kwa sababu response bado ni ndogo.
Aha.
Pengine tunaamini baada ya uzinduzi huu wengi watakuwa wamefahamu, kwa wakaanza kuingia ili tuendelee kuweka video zingine ambazo tumeziandaa.
Sahihi.
Na kuna vipindi vingi sana ambavyo tutaviandaa ambavyo tunaamini tutapokuwa tunaenda kuwaona wananchi na kuviandaa, tutakapoviweka tena katika online wanaweza wakaviona.
Sahihi kabisa.
Na kwa tunawakaribisha sana kwamba ukiacha kusubscribe, lakini kuna sehemu ya maoni. Kama mwananchi ana maoni yote kuhusu kile ambacho tumeweka, anaweza akatoa maoni.
Okay.
Lakini kama ana jambo lingine tofauti ambalo angependa kulisikia au anataka kuuliza, hata akiandika mule tutapata maoni yake. Lakini vile vile tunachopenda kuwapata wananchi watusaidie vile vile, kama mtu amependa kipindi basi abonyeze, huwa kuna alama dole gumba inasema like, kwamba akibonyeza ile basi anakuwa amependa kipindi. Na yote sisi inatusaidia kuona kwamba je, ni wangapi wako chanya na kile ambacho tumekiweka, tuendelee kutengeneza vitu vizuri zaidi. Ndio ambacho kwa kifupi naweza nikaelezea, labda kama naweza nika play video moja hapo.
Moja tu.
Naam.
Ya, tuone.
Hii ni neno la ukaribisho ambao tulikuwa tumeliandaa, ambapo tulirekodi kwa ajili ya kuwakumbusha wananchi katika online yetu. Ni ina kama dakika moja tu.
Ndugu mtazamaji na wananchi wote wa Tanzania, napenda kuchukua fursa hii kuwajulisha kuwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imeanzisha chaneli ya televisheni ya mtandaoni online television inayoitwa TAKUKURU TV. Hii ni njia rahisi na ya kisasa zaidi itakayoiwezesha TAKUKURU kufikia umma pale ulipo kwa haraka na kuelimisha kuhusu mapambano dhidi ya rushwa. Kupitia TAKUKURU TV tutaujulisha umma kuhusu mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali ya awamu ya tano, TAKUKURU pamoja na wadau mbalimbali katika kuimarisha na kuendeleza harakati za kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini. Ni matarajio yetu kuwa elimu utakayoipata itakuhamasisha wewe na wananchi wengine kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Hivyo mwananchi, unakaribishwa kusubscribe ili uwe unapata taarifa zetu na kuelimika. Karibuni TAKUKURU TV. No.
Asante sana DG.
Safi kabisa. Nashukuru. Nadhani ni mwanzo mzuri. Yeah.
Makofi na vigelegele. Asante sana mkurugenzi.
Mtazamaji wa TV, nadhani umejionea mwenyewe kile kilichoendelea mahali hapa. Ndivyo TAKUKURU TV ilivyozinduliwa, ikiwa na wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari wakishuhudia uzinduaji wa TAKUKURU TV.
Naona TV Jennifer Mapunda. Ishara kwamba TV TAKUKURU TV online basi safari inaanza leo kwenda nchi nzima, wilaya, vijiji, kata na vitongoji kwa ajili ya kutangaza habari njema
Cha mtazamaji kujionea mwenyewe na utazidi kuona vipindi mbalimbali vikirushwa kupitia TAKUKURU TV. Karibu sana mtazamaji, na tunakuomba mkono katika kutazama Vipindi vyetu kupitia TAKUKURU TV.
Tanzania.
Jina langu ni Eldora Liwa, kwa heri.
Naona msema kidogo TAKUKURU